الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى، tuendelea na babu wujubi somi Ramadhan, na tulifikia maneno ya musannif rahimahullah ta'ala. Qala wa anhu, هي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man anfaqa zawjayn fi sabilillah, yoyote atakayetoa vitu viwili katika njia ya Allah, vitu viwili kama vile atoe sadaka ngamia na mbuzi, vitu viwili sio, atoe pesa, atoe na chakula, bimaana achanganye baina vitu viwili, atoe pesa, atoe na nyama. Haswa mara nyingi hutokea katika siku za Eid, amechinja akampa zawadi mfano mtu au sadaka ya mbuzi nyama, kisha akampa na pesa au chochote kile, muhimu viwe vitu viwili. Man anfaqa zawjayn fi sabilillah, anayetoa vitu viwili katika njia ya Allah, nudiya min abwabil jannati ya abdallahi hadha khair, basi mtu huyo ataitwa kwenye milango ya pepo, ewe mja wa Allah, hii ni khairi, bimaana njoo uingie hapa utapata khairi nyingi kupitia mlango huu. Faman kana min ahli salati du'iya min babi salah, basi atakayekuwa katika watu wa swala ataitwa kwenye mlango wa swala. Na hapa kinachokusudiwa ni yule anayekithirisha ibada za ziada juu ya ile swala ya faradhi. Ama swala aslan kila mtu yuswali, kila mmoja yuswali swala tano kwa siku, lakini wale watu wa swala maana yake ni mtu wa wingi wa kuifanya ibada ya swala, ikaghilibu kwake yeye kuswali, bimaana aswali sunna za qablia na baadia, aswali qiyamul layl, aswali sunna anapotawadha, mfano akiingia msikitini aswali tahiyatul masjid, bimaana akithirisha sana kuswali juu ya ile faradhi, aswali na nawafil mpaka ajulikana kuwa huyu ni katika watu wa swala. Kwa yoyote ambaye atakuwa ni katika watu wa swala ataitwa katika mlango wa swala. Waman kana min ahli aljihadi du'iya min babi aljihad, na atakayekuwa katika watu wa jihad ataitwa katika mlango wa jihad. Waman kana min ahli siyam du'iya min babi ar-rayyan, na atakayekuwa katika watu wa kufunga ataitwa katika mlango wa Rayyan. Tizama, ila mlango wa som umeitwa Ar-Rayyan. Hakusema hapa du'iya min babi siyam, sema du'iya min babi Ar-Rayyan. Summiya bab Ar-Rayyan Tanbihan ala anna al-atshana bis-sawmi fi ad-dunya rayyan fi al-akhirah. Umeitwa mlango wa wale waliofunga Rayyan, ni kama kutanabaishwa, sababu asli ya Rayyan ni kwa yule mtu aliyekunywa maji akatosheka, amekunywa mpaka akatosheka. Sasa umeitwa Rayyan ili kutanabahisha kwa yule aliyeishi katika huu ulimwengu akiwa katika watu wa kufunga somo ya faradhi na afunga somo za sunna, akakaa na kiu hapa duniani, basi kesho akhira atakuwa katika wale watakaoshiba, kama vile anayeipenda dunia na kula sana bila ya kufanya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule bwana aliyeteuka mbele yake, bimaana ateuka mbele za watu, akamwambia kuffa anna jushaaka, hebu usituteukie. Alam ta'lam anna ashba'ahum fi dunya ajwa'ahum yawm alqiyama, hujui wewe wale wanaoshiba sana hapa duniani kwa kuipenda dunia, kesho watakuwa na njaa sana siku ya kiyama. Na hii yaingia kwa wale ambao watanguliza dunia na kuacha ibada na kuwa na mapungufu mengi katika ibada, kisha iwala sana kwa kuipenda dunia, kesho watakuwa katika wale wenye njaa zaidi siku ya kiyama, iyadhan billah. Kama vile katika upande wa pili, tafadhali Khalid, kama vile katika upande wa pili yule anayekithirisha ibada ya somo, na yeye pia Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa ibada yake ya funga hii, kesho aingie katika mlango unaoitwa Ar-Rayyan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman kana min ahli sadaqati du'iya min babi sadaqa, na atakayekuwa katika watu wa sadaka, bimaana atoa sadaka kwa wingi, ataitwa katika mlango wa sadaka. Qala Abu Bakr radhiyallahu anhu, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, niko tayari kumtoa baba yangu na mama yangu kwa ajili yako ya Rasulullah. Nataka kuuliza, ma ala man du'iya min tilka al-abwab min darura, yani in du'iya min babin wahid min tilka al-abwab fama min daruratin wa ihtiyajin lian yud'a min tilka al-abwab kulliha. Mtu akiitwa katika mlango mmoja wamtosheleza, hana haja ya kuitwa milango yote. Wewe ukiambiwa ingia katika mlango huu wa peponi, utasema mimi sitaki huu, nitaka ule. Alikuwa ndio huu Mwanzo nafikiria utasema hata sitaki kujua mimi ni upi, muhimu niingie peponi. Sio mtu ataka kuingia peponi tu. Kwa mtu hana dharura, akiitwa mlango mmoja yeye utamtosheleza, kwa hiyo ingia wapi? Aingia peponi. Lakini suali la hapa, je, fahal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha, kuna mtu kweli ataitwa katika milango yote, kila mlango tu njoo huku na wengine njoo huku. Sasa yeye ndio yuachagua sasa aende upi katika ile milango yote ya peponi, milango nani ya peponi? Yawezekana mtu akaitwa milango yote ile? Amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna madhara mtu atakayeitwa kwa mlango mmoja mfano akaingia peponi, na kuna mtu yoyote atakayeitwa katika milango hiyo yote? Faqala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, wako watakaofika katika milango ya pepo, milango yote nane amefunguliwa yeye mtu mmoja. Aambiwa na kila mlango, ingia na hapa, ingia na hapa. Wa arju an takuna minhum. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar, na mimi natarajia wewe utakuwa miongoni mwao. Wewe Abu Bakar utaitwa katika milango yote ya peponi. Subhanallah. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia maneno haya. Kwa nini? Kwa sababu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu hakuna ibada isipokuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kinara katika ibada hiyo.
Na nyote mwafahamu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda, lilipotangazwa kukusanya mali kwa ajili ya kuandaa jeshi katika vita vya Tabuk, akasema ndani ya nafsi yake, ikiwa kuna siku nitamshinda Abu Bakr Siddiq basi ni leo, natoa nusu ya mali yangu, nusu leo nenda kuitoa. Na hii ni katika almusabaqa fil khairat, kule kushindania mambo ya khairi. Umar asema mimi leo nenda kutoa nusu ya mali yangu nimshinde Abu Bakr Siddiq. Akifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza Abu Bakar vipi? Aambiwa ametoa mali yake yote yote, hakubakisha kitu. Asema wallahi siwezi kumshinda, siwezi, siwezi. Ikiwa leo amenishinda hivi, leo nilikuwa nasema na nia hii namshinda, nimeshindwa. Sasa ikiwa Umar asema hawezi kumshinda, nani atakayeshindana naye? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja asubuhi amekaa na masahaba, akauliza man aada minkum al-yawma maridan, ni nani kati yenu nyinyi leo amemtembelea mgonjwa? Qala Abu Bakr ana ya Rasulullah, mimi ya Rasulullah. Qala man minkum tasaddaqa bi sadaqatin al-yawm, nani leo ameshatoa sadaka? Qala Abu Bakr ana ya Rasulullah, mimi ya Rasulullah leo nishafanya. Qala man minkum sama al-yawm, ni nani kati yenu nyinyi leo ameamka amefunga? Qala Abu Bakr ana ya Rasulullah. Hii ibada ngapi? Ya tatu. Man minkum ittaba janazata al-yawm, ni nani katika nyinyi amefuata jeneza leo? Qala Abu Bakr ana ya Rasulullah. Hebu fikiria, ghafla tuzatajwa ibada zote, kila ibada ameifanya siku hiyo, ghafla tu atajwa ibada. Subhanallah, yani ukiangalia namna walivyokuwa masahaba, alafu hii hali yetu tulionao na dhaifu katika ibada, na mtu aweza kufanya ibada kisha ikamjia ghurur katika nafsi yake, akajiona amefanya mambo makubwa. Subhanallah, wapi na wapi na walivyokuwa salaf. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au kama qala majtama'at hadhihi fi shakhsin fi yawmin illa kana min ahli al-janna, vitu hivi vinne havikusanyiki kwa mtu katika siku moja isipokuwa atakuwa katika watu wa peponi. Na alikuwa bashiri wa pepo nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Nataja ibada, zungumza ibada yoyote. Nani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ana khushu' katika swala kama Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema muru Aba Bakr falyusalli bin nas. Aisha radhiyallahu anha achelea asije Mtume sana makafa na babake ndo amewekwa imamu pale, watu wakaanza kumzungumza vibaya, na pia amuogopea uongozi, ajua ni majukumu. Mtoto wa kike aona mbali sana, alima. Akaanza kutafuta udhuru wa baba yake kutofanywa yeye ndio imamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, aballahu wa rasuluhu illa Abu Bakr, Allah na mtume wake wamekataa mtu yoyote awe hapo katika kisimamo hicho isipokuwa Abu Bakr. Aisha amwambia Rasulullah, inna Aba Bakrin rajulun bakka, Abu Bakr ni mtu yualia sana, idha qaraa la yakadu yusma, akisoma Quran hasikiki, takriban mtu ataka kumsikia sema nini hamsikii. Huyo alikuwa khushu' kiasi gani yani? Na si swala moja, kila swala anayoswali hii ndio hali yake, radhiyallahu anhu arda. Huyo ni Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, na hayo ninayozungumza ni kwa uchache sana nikimzungumzia Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu arda. Yatosheleza kuwa Abu Huraira radhiyallahu anhu arda alikuwa akiapa akisema, wallahi wallahi laula Aba Bakr lama ubida Allah, lau kama Allah kumjalia Abu Bakr kwa sababu basi asingeabudiwa Allah baada ya Mtume sallam. Kivipi? Na Uislamu ungekanyagwa kabisa baada ya Mtume sallam. Mara mbili amekuwa ni sababu ya kunusuru Uislamu. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walichanganyikiwa juu ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofariki Mtume sallam, watu walichanganyikiwa.
Abu Bakar peke yake ndio akasimama alipohakikisha kifo cha Mtume sallam, akatoka. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Si kisimamo cha mchezo hiki. Watu walikuwa na mahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye atangaza kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wasomea aya wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Ikawa ni sababu ya kutuliza ile hali. Haya, wewe ndio khalifa, jamaa wamembandika jukumu, wewe ndio khalifa. Ashakuwa khalifa Amirul Mu'minin. Sasa jukumu la kwanza kabisa lilosimamia ni jeshi la Usama ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari ameliandaa. Waliposikia maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeshi likarudi kuangalia hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aandaa jeshi la Usama, na huku kuna mabedui ya mertadi, na huku kuna kina Musailima wadai utume, na huku kuna watu wamekataa kutoa zaka. Apambana na watu wa aina yote hiyo. Aandaa jeshi la Usama, aambiwa hili jeshi ungeliweka mwanzo, tuanze kutuliza hali yetu hapa ndani, kisha baadaye utamtuma akapigana na maadui. Asema siwezi kushukisha bendera aliyoiweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usama wenda na hawa tupambana na wao, na Allah atatunusuru wale na hawa. Abu Huraira asema alikuwa Usama na jeshi lake kila wanapopita katika kabila ambalo walikuwa na nia ya kurtadi, wasema hawa wapeleka jeshi kwenda kupambana na maadui, kisha sisi turtadi tutafanywa nini? Ikawa ni sababu ya thabat, kubakia katika Uislamu. Huu ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Na mengi na mengi na mengi, mangapi utazungumza kuhusu huyu sahaba radhiyallahu anhu arda. Kwa si ajabu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia wa arju an takuna minhum, katika wale watakaoitwa milango yote minane, yeye ndiye achague, wewe ni mmoja wao. Natarajia wewe utakuwa ni mmoja wao. Fawaid za hadithi hii, faida ya kwanza, at-tanbihu ala fadli as-sadaqati wan-nafaqati fi at-ta'a. At-tanbihu, tutanabahishwa katika hii hadithi. Jambo la kwanza, man anfaqa zawjaini fi sabilillah. Kitu cha kwanza kilizungumzwa hapa nini? Sadaqa. At-tanbih ala fadli as-sadaqa wan-nafaqa fi at-ta'a, tutanabahishwa juu ya fadhila ya sadaka na mtu kutoa katika taa. Hii faida ya kwanza. At-tanbihu ala fadli as-sadaqa wan-nafaqa fi at-ta'a. ثانيا، لكل عبادة باب في الجنة يدخل منه أهلها. لكل عبادة باب في الجنة، كلا عبادة إن mlango wake peponi. Yadkhulu minhu ahluha, wale watu wa ile ibada wataingia katika mlango huo. Kadhalika katika fawaid, fadilatu Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, fadla kubwa ya sahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Kadhalika katika faida, la haraja fi al-istikthari min babin min abwab al-khair bi'ainihi, hakuna makosa, hakuna uzito, hakuna ubaya. Fi al-istikthari, la haraja fi al-istikthari, mtu kukithirisha. La haraja fi al-istikthari min babin min abwab al-khair bi'ainihi, haina neno kuwa mtu akawa kuna mlango fulani wa khairi akithirisha zaidi kuliko mingine, ukamwona yeye atoa sadaka sana, ama katika swala aswali sana, ama katika funga Allah amempa nguvu afunga sunna sana zaidi kuliko ibada nyingine. Haina neno.
Na ndio hii milango ya pepo waitwa kulingana na ile ibada ambayo umekithirisha zaidi. La haraja fi istikthari min babin min abwabil khairi bi'ainihi. Na hapa kuna faida muhimu sana ambayo naomba niifungue kidogo. Man futiha lahu babu khairin, faida nyingine, man futiha lahu babu khairin, yoyote ambaye Allah atamfungulia mlango fulani wa khairi, yambaghi an yastakthira minhu, yambaghi an yastakthira minhu, yatakikana ule mlango au kithirishi zaidi katika kuufanya ule wa khairi. Sema hivi, kwa nini? Liyakuna min ahlihi, ili awe katika watu wa ile khairi. Kila mmoja wetu ajitizame makini, atajikuta kuwa kuna ibada fulani Allah amemfanyia sahali. Si watu wote. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wao kuswali kwao hana shida, ibada ya swala haweza kuswali baada ya faradhi akaswali sunna, mut'a, asikia raha yeye kuswali. Na kuna wengine yalla yalla akiswali zile kablia na baadia pamoja na faradhi, alhamdulillah. Lakini mwingine akiswali asikia raha katika ibada yake ya swala, kila wakati atamani kuswali. Ukihisi hivyo, jue Allah amekufungulia huo mlango, basi huo mlango utumie. Na kuna wengine katika kutoa, Allah akamfanyia wepesi jambo la sadaka, bimaana kutoa kwa kiasi chochote, atoa atoa, bali afurahia kule kutoa. Basi tumia nafasi hiyo, toa sana kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha, kwa sababu ni mlango wa kheri. La'allahu yakunu sababan lidukhulika aljanna, huenda ikawa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Min hadha albab, kwa ule mlango ule wa kheri, huenda ikawa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Mfano kusoma Quran, kuna wengine mtu aweza kukaa kwenye jisali moja akasoma juzuu 3 bila wasiwasi, kila juzuu moja dakika 20, soma jisali moja shamaliza juzuu 3. Masaa mawili aangusha juzuu 6 vizuri, taslimu, hana wasiwasi, juzuu 6 hizo. Bimaana akikaa masaa matatu huyo, katika kila jisali moja apige juzuu 3. Huyo siku moja aweza kusoma juzuu 10 bila wasiwasi. Mfano, ikiwa waona Allah amekufungulia katika mlango huo, ushikilie, ushikilie, usiuache. Kuna wengine nusu juzuu ni nzito kweli kweli kwake. Sikwambii yule ambaye yatata'ta'u fil qiraa, sikwambii yule ambaye wapata uzito, yuwaweza kusoma, yuwajua kusoma, lakini ana uzito katika kusoma, mara na hili, mara na lile, mara na ile, ashughulishwa na lile. Kila mmoja wetu ajitizame, ni mlango gani wa kheri Allah amekufungulia. Shika huo mlango, shika huo mlango, huenda ikawa ndio mlango wako wa kwenda wapi? Peponi. Usiuache tena, ushikilie vizuri. Na nikisema hivi ni kuwa sio kuwa zile ibada zingine huna, wafanya ibada nyingine, lakini hii wafanya zaidi. Yani jambo muhimu sana. Faida ya mwisho tumalizia, jawazu thanai ala al-insan fi wajhihi, jawazu thanai ala al-insani fi wajhihi, yajuzu kumsifu mtu katika sura yake, idha lam yukhaf alayhi fitnatun minhu, ikiwa haiogopewi fitna katika kumsifu kwake yule mtu. Lakini aslan ni kuwa haifai kumsifu mtu katika sura yake. Jawazu thanai ala al-insani fi wajhihi, yajuzu kumsifu mtu katika uso wake, fulani mtu wa kheri, kama vile Mtume sallallahu alayhi hapa akamwambia Abubakar Siddiq, natarajia kuwa wewe ni katika wao. Jawazu thanai ala al-insan fi wajhi idha lam yukhaf alayhi fitnatun minhu, idha lam yukhaf, Ikiwa hatuchelei, hatuogopei juu ya ile sifa tunaomsifu nayo, isije ikamtia kwenye fitna. Idha lam yukhaf alayhi fitnatun minhu, na fitna inayompata mtu anayesifiwa bi'ijabin wa ghairi, kama kule kujiona kawa na ujub, bi'ijabin wa ghairihi, na bila shaka hii ni fitna. Hadithi inayofuata, وعن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم. Mtume صلى الله عليه وسلم asema hakika peponi kuna mlango unaoitwa Rayyan, wataingia katika mlango huu wa siku ya Kiyama wafungaji, rahamkallah, na hata ingia yoyote katika mlango huo asiyekuwa katika wao, wala wanaokithirisha saumu. Yuqalu aina as-saimun, patasemwa siku hiyo wako wapi wafungaji? Sallallahu ja'alna minhum. Fayaqumuna la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, basi watasimama na hatoingia katika mlango huo isipokuwa wao tu. Fa idha dakhalu ughliqa falam yadkhul minhu ahadun, kila sala tiliwa mkazo, hakuingii mwingine hapa. Sio, umeelewa? Hili limerejelea mara tatu tu, haingii mwingine isipokuwa wao. Umeelewa sio? Wewe usikae waongojea Ramadhani mpaka Ramadhani ndio wafunga Ramadhani, wapata ajiri yako kwa wewe mfunga Ramadhani, sio? Lakini ajiri hii ya kuitwa katika mlango huu atakana ongeze na nini? Ongeze na sunan mustahabbat, ndio uwe katika hawa, uwe katika hawa watakaoitwa katika mlango huu. Kithirisha katika ibada ya somo, uingie katika kundi la hawa. Kwa hiyo watakapoingia hawa, wakishaingia utafungwa ule mlango na haingii hapo yoyote zaidi yao, ni wao tu wanaoingia. Katika fawaid, fadilatu siyam wa karamatu saimin, fadla ya kufunga na utukufu wa wafungaji. Fadilatu siyam wa karamatu saimin, fadla ya kufunga na utukufu Allah anawapa wale wanaofunga. Kadhalika min fadli as-sawmi au min fadli as-saimin ikhtisasuhum bibabin yuqalu lahu ar-rayyan. Katika fadhila ya wanaofunga wamehusishiwa mlango peponi waitwa nini? Ar-Rayyan. Min ar-riy, inatoka neno ar-riy, ar-rayyan min ar-riy, wa huwa naqidhu al-atash, kinyume cha kiu. Kinyume cha kiu ni ar-riy, ndio ukaitwa ar-rayyan. Jazaan ala atashihim wa ju'ihim, na hii ni malipo kwao kwa sababu ya kile kiu walioishi nacho kwa ajili ya Allah na njaa waliokuwa nayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika fawaid, at-targhibu fil ikthari min siyam an-nafila, at-targhibu fil ikthari min siyam an-nafila, twahimizwa katika hadithi hii tukithirishe kufunga somo za sunna. At-targhibu fil ikthari min siyami an-nafila, twahimizwa katika kukithirisha kufunga somo za sunna. Walmudawamati alayhi, na kudumu katika kufunga sunna. Kwa mfano wafunga siku ya Jumatatu na Alhamis, udumu mwaka mzima wafunga Jumatatu na Alhamis, Jumatatu na Alhamis za sunna. Kwa mfano wewe wafunga ayamul bidh, siku nyeupe zile, dumu kila mwezi funga ayamul bidh. Basi huna nguvu ya kufunga hivyo, basi siku tatu katika mwezi, hata kama siku moja katika kumi la mwanzo, siku moja kumi la pili, siku moja kumi la tatu, au tafuta tafuta angalau Jumatatu ya leo, kisha ungoje wiki ijayo ufunge Jumatatu, kisha wiki nyingine ufunge Alhamisi. Muhimu ufunge angalau siku ngapi? Tatu kwa mwezi, kama alivyotuhimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sum thalathata ayami min kulli shahr. Akaita kitendo hiki ni kufunga mwaka mzima. Kwa nini? Lianna alhasanata bi'ashri amthaliha, sababu jema moja walipo mara 10. Kwa tatu ni kama umefunga mwezi. Sasa la ajabu mpate talib ilm hafungi alafu hajaoa. Hapa kuna kazi kweli kweli. Sasa ingine uangalie hii vipi waishi wewe. Talib ilm kijana hafungi kisha hajaoa. Na sote tusikia hadithi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, mwisho sema man lam yastati' fa alayhi bisum. Sasa wewe hufungi pia, huu wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia huufuati bwana. Hula tu hula tu. Na kama hapa sasa hapa hakupikwi siku ya Jumatatu na Alhamisi, hakupikwi pia, hafungi wala nini. Yuradhi ende kibandani akale chapati za kukatokatwa na makasi zile na haragwe lile la supu, lakini asifunge, ukaa kijamba tu ya siku nzima, ni gesi tu ya nini? Funga bwana. Na wallahi hakuna kitu kikweli nakwambia chasaidia talib ilm katika kutafuta ilmu na katika kumuingiza katika moyo wake imani na khushu' kama kufunga. Na wewe jaribu ibada ya somo. Mwanzo usumbuki na kutafuta tafuta kula na nini, wewe daima umekaa wasoma, una wasiwasi, wasoma tu. Lakini wewe hufungi bwana, mwaka ufungi. Na hapa sasa hivi nikianza kupekua pekua hapa sijui wangapi hawajafunga, usishangae. Alafu muulize wala nini, bora tu akufunga, anwe maji kama nini basi akufunga. Kuna watu wavivu wavivu wa kufanya ibada. Jamani, ikiwa sisi tulab ilm hatutoifanya ibada hii, nani ifanye? Alafu kesho utashika hii Riyadhus Salihin tunaosoma sasa, wewe utakwenda kuisomesha. Si kesho kutwa Ramadhani tu inshallah. Kuna watu watarudi kwao watasomesha hiki kitabu, basi kwa tusomeni babu somi au kitabu siyami katika Riyadhus Salihin, tusomeni hiki kwa sababu naona sasa hivi kumeingia somo, tusomeni hiki. Na hizi hadithi atazisoma hizi za babu Rayyan hizi, na atawaambia watu wa maneno ninayosema mimi, twahimizwa tufunge, si faida ameandika tufungeni sunna kwa wingi. Ye mwenyewe hafungi, wasema Waswahili wa kwetu kobe, hataki kufunga. Sisemi hivi kuwa ni wajib, la, lakini talib ilm yatamayaz, ajipambanua na watu wengine kwa kufunga, kuswali swala za sunna, kuswali qiyamul layl. Wewe utakana uwe na ibada za ziada kuliko watu wengine wa kawaida, ndio wewe ni talib ilm. Hivi hadithi ukiisoma waifanyia kazi. Wallahu almusta'an. Zimbaki dakika 5, acha tuongeze hadithi nyingine. قال رحمه الله تعالى: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mja yoyote atakayefunga siku moja katika njia ya Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atauweka mbali uso wake na moto kwa hiyo siku moja alifunga, umbali wa masafa ya miaka 70, safari ya miaka 70, mbali kabisa, wala moto hatauona huyo. Amfunga siku moja fi sabilillah. Sasa hapa kuna wanawavyuoni ambao wamekwenda kuwa fi sabilillah ay wa huwa fil jihad. So fi sabilillah ikija katika nasi ya Quran ama sunna, maana yake ni aljihad fi sabilillah. Na ndio maana katika zaka, innama sadaqatu lilfuqara walmasakin wal'amilina 'alayha walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimin, akasema wa fi sabilillah. Kwa hiyo maana ya fi sabilillah si njia yoyote ya Allah. Ingelikuwa ni hivyo basi ingelikuwa waweza kujenga madrasa na pesa za zaka, waweza kujenga misikiti, lakini si sawa. Kwa fi sabilillah kusudiwa aljihad fi sabilillah, yani bimaana mtu yuko katika jihad fi sabilillah kisha akafunga ile siku moja ndio yopata ajiri. Hii ni kauli katika aqwal za wanawavyuoni. Wa fihi at-targhib fi al-ikthar min as-siyam fi sabilillah.
Twahimizwa kukithirisha kufunga katika njia ya Allah. Fihi targhibu fi al-ikthari min as-siyam fi sabilillah. Kadhalika fihi bayanu anna as-siyama fi sabilillah sababun lin-najati min an-nar. Fihi bayan anna as-siyama fi sabilillah, tubainishiwa pia kule kufunga kwa ajili ya katika njia ya Allah, sababun linnajati minan nar, ni sababu ya mtu kuokoka na moto wa jahannam. Fihi fadilatu aljihad fi sabilillah, kadhalika patapata faida fadilatu aljihad fi sabilillah, fadla ya jihad fi sabilillah. Fa idha ijtama'a jihadun wa siyamun fahadha min afdali al-a'mal. Ikikusanyika baina ibada hizi mbili, jihad na saum, basi ni katika amali zilizokuwa bora kabisa. Fa idha ijtama'a jihadun wa siyamun fahadha min afdali al-a'mal. Tuongeze tena hadithi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Mtume صلى الله عليه وسلم mwenye kufunga Ramadhani hali ya kuwa na iman, wahtisaban bimaana kutarajia kupata thawabu na malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyu atasamehewa au mtu huyo husamehewa madhambi yote yaliyotangulia, atasamehewa madhambi yote yaliyotangulia. Imanan ay tasdiqan bithawabihi, ihtisaban ay talaban lithawabi min Allah wahdahu. Fawaid za hadithi hii: fihi alhathu ala siyam shahri Ramadan والحث على الإخلاص. فيه الحث على صيام شهر رمضان، twahimizwa kufunga mwezi wa Ramadhani, walhathu ala al-ikhlas, na twahimizwa kuwa na ikhlas katika kufunga kwetu, tufunge kwa ajili ya Allah. Fihi bayanu sa'ati rahmatillahi wa fadlihi ala ibadihi, pia tubainishiwa katika hadithi hii ukunjufu wa rehma za Allah na fadhila zake kwa waja wake. Fihi bayanu sa'ati rahmatillahi wa fadlihi ala ibadihi, tubainishiwa ukunjufu wa rehma za Allah na fadhila zake juu ya waja wake. Bitajawuzihi an dhunubihim wa sayiatihim, kwa kuwasamehe waja wake madhambi yao na makosa waliyofanya. Bitajawuzihi an dhunubihim wa sayiatihim, kuwasamehe madhambi yao na makosa yao. Hadithi inayofuata, وعنه رضي الله عنه، يعني أبا هريرة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Kwa ajili ya hilo hii hadithi wacha tutaisoma kesho. Nataka nizungumze kidogo faida ya kule kufungwa mashetani, kwa sababu kuna swali watu wengi huuliza, mbona ikiwa mashetani wamefungwa wako watu wafanya maasi ya bado, kwa nini? Nitakuja kueleza maneno mazuri ya wanaovioni katika hilo. Al-Imam Abu al-Abbas Al-Qurtubi rahimahullah ta'ala ana maelezo mazuri katika sharhi yake ya kitab Sahih Muslim, nitakuja kueleza insha Allah ta'ala katika Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, ya kueleza insha Allah ta'ala. Tusimamie hapo insha Allah. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.